Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika siku nyingine kwenye kipindi cha KitabuChaDhahabu, kipindi kinachokupa nafasi ya kufahamu vitu mbalimbali kuhusiana na vitabu vyetu vya Roho ya Unabii, lakini zaidi ya yote vikiaksi kile ambacho kiko kwenye Biblia. Na kipindi hiki ni kukuimarisha wewe na kukupa hamasa ya kusoma vitabu hivi, lakini zaidi ya yote kwa ajili ya kukufunza na kukukumbusha na kukuelekeza ili usomaji wako basi uweze kuwa wa urahisi katika swala zima la uelewa. Mwaka huu tumekuwa tukiangalia kitabu cha WazeeNaManabii, na siku hii ya leo tuko katika sura ya 12, sura inayosema Ibrahim Kanani. Mimi ni mtangazaji wako Rebecca Dennis. Siku hii ya leo kwa mara nyingine nipo naye Mchungaji Baraka Laizer. Karibu.
Asante sana. Nashukuru sana.
Karibu kwenye kipindi cha leo.
Nashukuru sana.
Sasa mchungaji, kabla hatujaendelea tupatie ombi.
Asante. Tuombe. Mwenyezi Mungu, asante sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni baraka ambayo umetupatia ya kipindi hichi tena, pamoja na watazamaji ambao wanatutazama kutokea kule manyumbani na sehemu mbalimbali. Twaomba msaada wako uwe pamoja nasi tunapojifunza kwa pamoja, tunapojifunza neno lako. Uwe katikati yetu, tupatie hekima, maarifa ya kukufahamu na kukuelewa katika maisha yetu, na safari zetu za imani zikawe safari ambazo zitatupatia matunda, na hayo matunda yakawe ni kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa jina la Yesu, amen.
Amina. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni KitabuChaDhahabu, na siku hii ya leo tunaangalia Ibrahim Kanani ukiwa nami Rebecca Dennis pamoja naye Mchungaji Baraka Laizer. Siku ya leo kipindi chetu siku ya leo kitakuwa kikiangazia hasa Mwanzo sura ya 13, sura ya 15 na sura ya 17. Hiyo ni kama reference niseme ya kipindi hiki cha leo, tukiangalia ahadi, tukiangalia imani pamoja na maagano yote ambayo Mungu alitoa kwa Ibrahim na familia yake katika kipindi hicho. Mchungaji, katika Mwanzo 13 kuna ugomvi ulitokea kati ya Abraham kipindi hicho kabla hajabadilishwa jina na ndugu yake Lutu. Ni nini hasa kilisababisha mpaka kukatokea ugomvi?
Nashukuru sana. Kwanza kabisa tunajifunza kuhusu habari za Ibrahim na tunavyoendelea kujifunza wakati wote mpaka tumefika katika kitabu hichi cha WazeeNaManabii, mpaka tumefika katika sehemu hii ya Ibrahim. Ninaamini kabisa mtazamaji ambaye amekuwa akifuatilia kipindi hichi, yapo mambo ambayo nitangulia kusema kwamba yapo mambo ambayo tayari amekwisha kuyapata, amekwisha kuyafahamu kutokea yale ambayo tumekuwa tukiyazungumza katika kipindi hichi na tukijifunza kwa pamoja. Tunaingia katika hatua nyingine ama sura nyingine ambayo sana tunazungumza leo kuhusu Ibrahim, Abraham, na sura ya 13 ya kitabu cha Mwanzo kama ulivyosema dada Rebecca, inazungumza juu ya ule wakati ambapo Abraham alikuwa anagawana na ndugu yake kwamba aende sehemu gani, maeneo alikuwa anagawana pamoja na ndugu yake, na alikuwa anamuuliza Lutu, alimpatia uchaguzi wa kuchagua kwamba yeye aende upande gani ili na yeye Abrahamu achague mahali pa kwenda yeye. Kwa hivyo hicho sana ndicho kimezungumziwa katika sehemu hii.
Ni nini kwanza, ni nini hasa kileteleza huu ugomvi mpaka wakataka kutengana?
Kwanza niseme kwamba Lutu alikuwa ni mjomba, ni uncle, anamuita Ibrahimu mjomba. Kwa hivyo alikuwa ameishi na Ibrahimu kwa muda mrefu, amekaa naye na sasa ni mtu mzima. Alifaa na yeye kwenda mahali ambapo angeweza kuishi, angeweza kuendelea na maisha na pamoja na mambo mengine. Ndio maana hata wazo la kwanza kabisa la kutaka kuachana ama kutengana linatoka kwa Ibrahimu. Ibrahimu alimpatia uchaguzi, na hivyo ndio baadaye Lutu sasa anachagua na sasa inafikia wakati ambapo wanatengana kwa sababu wamekuwa wakiishi kwa muda mrefu pamoja. Naam.
Haya. Tunawezaje kufananisha mbinu zetu za kutatua matatizo na zile za Ibrahimu?
Mara nyingi leo katika matatizo ya kifamilia, kuna matatizo mengi ambayo katika jamii tunapitia, matatizo ya kifamilia. Na niseme kwamba kama kuna kitu ambacho kinaleteleza ugomvi katika familia, ugomvi katika ukoo, ugomvi katika hata jamii, ni ardhi. Angalia leo hata katika nchi yetu, ugomvi wa ardhi, namna ambavyo kuna kuwa na changamoto. Na unajua Ibrahim yeye ni kama alimpatia eneo ndugu yake, alimwambia aende akaishi huko ambako anaenda, kule Sodoma alipokuwa ameenda. Kwa hiyo utagundua sasa kwamba katika njia nyingi sana tulizonazo leo au katika migogoro mingi sana tulionayo katika nyakati hizi, mojawapo ni kama hizo nilizosema za migogoro ya ardhi. Wakati mwingine mbinu ambazo tunazitumia ama njia tunazozitumia ni kwa ajili ya kutufeva. Yaani mtu atatumia njia kwa ajili ya kumfeva yeye ili yeye apate kitu fulani, ama akatumia njia ya kuhadaha kwa kuzunguka zunguka ili apate kitu fulani, apate interest kutokea hapo. Lakini natamani mtazamaji afahamu, aelewe kitu fulani kwamba ule upendo wa undugu ambao alikuwa nao Ibrahim, hata kama ndugu yake alichagua ardhi ambayo ilikuwa ina rutuba, naye kumbuka yeye alikuwa ni mkubwa. Hivi leo hata mtazamaji nimuulize kwamba wale watu ambao ni wakubwa leo, wazazi wetu wa Kiafrika ikitokea labda kwamba hawapo, wamefariki katika familia, kaka mkubwa ndiye ambaye anashika nini familia. Kwa jamii nyingi inakuwa ni kwa namna hiyo. Kwa hiyo niulize tu labda swali la changamoto kwamba ni wangapi wale ambao ni wakubwa kwenye familia zao katika kugawana mali za familia wamekuwa wakiwapa favor ndugu zao ambao ni wadogo, wale ambao wanawafuata, na wao labda wakachukua zile sehemu ambazo labda ni ndogo au ni sehemu ambazo zinaonekana labda hazina faida, wakawapa kipaumbele wale walio wadogo.
Wadogo.
Mara nyingi imekuwa ni tofauti, kwa sababu nimeachiwa familia, mimi ni mkubwa, kwa sababu mimi ni baba, ndio nimepewa majukumu. Kwa hiyo ninajichukulia ile sehemu ambayo ninajua itakuwa ina faida kubwa au sehemu ambayo ni kubwa.
Hata hivyo si mimi ndo ninayewajali nyewe.
Kwa sababu mimi ndiye ninayewatunza. Kwa hiyo kwa namna hiyo kumekuwa na migogoro ambayo imekuwa haiishi, imekuwa ni mingi ni mingi. Ukienda kwenye mahakama zetu sasa hivi ni matatizo matupu kwa sababu ya migogoro ya namna hiyo. Nadhani kuna kitu ambacho tunaweza kujifunza kutokea hapa, namna ya kusolve matatizo na namna ambavyo tunaweza tukashughulika na mambo ambayo yanafanana na namna hii. Familia ya Abrahamu ilikuwa ni familia nzuri sana ambayo alijua kuisimamia vizuri kama kiongozi.
Sawa. Mungu anathibitishaje ahadi yake kwa Abrahamu pamoja na kwamba alijitenga na Lutu? Sasa alimwacha Lutu ndo akachukua ile ardhi ambayo ilikuwa na rutuba. Bado Mungu akajidhihirisha kwa Abrahamu. Kwa nini?
Mungu alimuita Abrahamu.
Lakini
Alikuwa amemuita Abrahamu kutoka kwenye ile nchi ya kwao. Kumbuka baba yake alikuwa anaitwa Tera, na anatoka kule anatoka kwenye familia. Ni vizuri tuelewe kwamba anatoka katika mazingira gani. Anatoka sehemu kule inaitwa Uru wa Kaldayo, na ile sehemu ilikuwa ni maeneo ambayo watu walikuwa hawamfahamu Mungu, watu walikuwa wana ibada zao wenyewe, ibada ambazo zilikuwa sio ibada za Mungu wa kweli. Kulikuwa Kila mtu anafanya mambo yake namna ambavyo anajua yeye. Tunaambiwa kwenye hichi kitabu, mtazamaji ambaye anatusikiliza anaweza akapata muda akasoma kutoka kwenye kitabu hichi.
Mhm.
Mungu sasa akamuita kutoka kwenye ile jamii yake. Ni kweli kwamba kulikuwa na kila kitu.
Mm.
Kulikuwa na kila kitu ambacho Abrahamu angelikitaka angeweza kukipata pale ambapo alikuwa yupo kwenye familia yake kwenye familia ile ya kina Ibrahim na jamii ile ambayo alikuwa anaishi kule.
Mhm.
Angeweza kupata mambo yote hayo ya kibinadamu. Lakini Mungu alimuita kujitenga. Sasa unajua, kuanzia Adamu, kuanzia nyakati za Adamu mpaka kufikia wakati wa Ibrahimu hapa. Hata hivyo tumekuwa tukijifunza kwa sababu tunajifunza WazeeNaManabii. Kwa hiyo tumekuwa tukiona hawa wazee wa zamani maisha yao jinsi yalivyokuwa. Utagundua kwamba Mungu amekuwa akiwaita watu wake kujitenga. Yaani amekuwa na watu wake. Anapokuwa anawaita, anawaita wajitenge. Amekuwa na watu wake. Anapokuwa anawaita, anawaita wajitenge.
Mhm.
Hata katika kizazi hichi tunachoishi leo, Rebecca, Mungu anawaita watu wake kujitenga. Sasa tulikuwa na wewe kwenye kipindi hapa ambacho tulikuwa tukizungumza habari za Nuhu.
Mm.
Tulisema habari za Nuhu katika kipindi fulani hapa tukiwa pamoja. Hata wale ambao walienda kwenye safina na wao waliitwa kujitenga. Ibrahimu na yeye anaitwa kujitenga.
Mhm.
Mungu anapomuita, anapokubali ule wito, anampa ahadi. Anampa ahadi. Maana yake ni nini? Niseme hivi kwa mtazamaji. Mungu anapotuita, tunapoupokea ule wito, ule wito tunapoupokea kwa imani, anapotuita kwenye safari ya imani, tunapopokea ule wito kwa imani, hakuna hasara.
Mm.
Hakuna hasara. Imani ina faida. Hatuwezi kujua mbele itakuwaje. Hatuwezi kujua maisha yatakuwaje mbele, lakini ina faida. Faida yake ni nini? Ipo ahadi ambayo imeandaliwa baada ya nini? Ya imani.
Mhm.
Kwa hiyo tunapokuwa tunamwamini Mungu, unaona Ibrahimu aliisikia sauti ya Mungu. Alimsikia Mungu akisema naye kwamba aende kule ambapo anamuongoza, atoke kule kwenye familia yake.
Mhm. Mhm.
Angekuwa na doubts nyingi sana, angeliweza kuwa na doubts nyingi. Hata hivyo sijui katika maisha ya uhalisia inawezekana alijiuliza maswali mengi kama ambavyo sisi naenda wapi?
Mhm. Mhm. Naenda wapi?
Maisha yatakuwaje?
Nitaishije?
Nitaishije? Maisha yatakuwaje? Hali yangu itakuwaje? Na waacha watu wa kwetu huku ambao nimewazoea na vitu vingine kama hivyo.
Wazazi.
Kwa hiyo ni kama ambavyo sisi leo tunaweza kujiuliza Mungu anapotuongoza kwenye njia fulani kwamba pita njia hii. Na nilikuwa nasoma hichi kitabu, wakati mwingine Mungu anaweza asizungumze. Ndugu msikilizaji ajue kwamba wakati mwingine Mungu anaweza asizungumze kutoka mbinguni kwamba sasa mimi ni baba kutoka mbinguni, Mungu wenu ama Mungu wako nakwambia fanye hivi na hivi.
Mhm. Nakwambia nenda hapa.
Hapana. Mungu leo ametupa sauti yake inazungumza kupitia neno.
Mm.
Sauti yake inazungumza kupitia neno lake. Sasa kupitia neno lake hilo anatusikilizisha sauti yake. Anatuambia, mwanangu, mtazamaji unayetutazama, fanya hivi na hivi. Ifuate njia hii.
Mhm.
Ukiamini ipo ahadi.
Mm.
Sasa kuna ahadi ambayo Ibrahim alipewa. Mungu alimwambia kwamba kwa kweli hatamwacha, atakuwa pamoja naye. Hiyo ndiyo ahadi kuu ambayo alikuwa amepewa. Na Mungu alimpatia jaribio la imani. Unajua imani inafanyiwa mazoezi. Kwa hiyo huu ulikuwa ni wakati wa mazoezi wa Ibrahimu.
Mm.
Kwa hiyo anaenda kule, na anapoenda, hata kama ndugu yake anachagua sehemu ambayo ilikuwa ina rutuba nzuri sana, lakini yeye anakaa sehemu ambayo ilionekana kwamba haina rutuba, bado aliishi sehemu hiyo hiyo. Hata kama palionekana kuwa ni pakame, palionekana kuwa hapaonekani vizuri na kuwa na rutuba nzuri kama ambapo alivyochagua Lutu ile sehemu nyingine, lakini Ibrahim aliendelea kuishi. Na inatuambia nini? Tunapokuwa na imani na kumsikiliza Mungu, Mungu anaweza hata mahali ambapo ni pakame tunaweza kuendelea kuishi.
Mhm.
Hata mahali ambapo ni pakame tunaweza kuendelea kuishi.
Amina. Mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu. Kipindi ni KitabuChaDhahabu, na siku hii ya leo tunaongelea Ibrahim Kanani, na tumeanza kwa kuangalia ugomvi uliotokea kati ya Ibrahim na Lutu. Kama ndo kwanza unafungulia television yako, basi hujachelewa sana. Tunaendelea na kipindi chetu, karibu sana. Mchungaji, ni somo gani tunaweza kujifunza kutokana na mtazamo wa mgogoro kati ya Ibrahim na Lutu?
Kwanza kabisa nilizungumza, alimpatia nafasi ya kwanza. Tujifunze kutanguliza watu. Tujifunze kutanguliza watu. Kama kiongozi ambaye anasimamia taasisi, viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi binafsi na sehemu zingine zote, viongozi wa kanisa, viongozi wa ngazi za juu za kanisa, viongozi wa ngazi za makanisani, wachungaji, wazee wa kanisa, wanasimama kama viongozi. Leo katika ulimwengu ambao tunaishi, hebu tujifunze kuwatanguliza watu mbele. Kama kiongozi, kama viongozi, tujifunze kuwatanguliza. Tunajifunza kitu kikubwa sana kutoka kwa Ibrahim. Tujifunze kuwatanguliza watu mbele. Unapoona kwamba ipo faida fulani mbele, ipo mibaraka ya kuwatanguliza watu. Angalia Ibrahim, maisha yake yote anabarikiwa, uzao wake wote unabarikiwa. Kutokea kwa Ibrahim, Israeli inaanza kutokea kwa Ibrahim. Anazaliwa mtoto kutoka kwake, yule mtoto anazaa mtoto mwingine ambaye ni Yakobo. Tunaona hapo mbele Yakobo baadaye anaizaa Israeli yote. Watoto wa Yakobo ndio wanabeba Israeli. Na hapo ndipo, na bado hii inakuwa ni ahadi ya Mungu ambayo inatembea, ni mbaraka wa ile ahadi ambao unatembea siku zote. Hautapata hasara kuwatanguliza watu mbele. Kama kiongozi kwenye jamii, kama viongozi wa serikali, kama kiongozi ambaye unasimamia watu katika ofisi mahali fulani, watangulize watu mbele, wapatie faida watu mbele. No.
Lakini hiyo ya kutanguliza, mchungaji, kuna ile kumtanguliza mtu, kutanguliza mbele tunakuongelea hapa ni kule kutanguliza kwa ajili ya mema.
Yes.
Maanake kuna kule kutanguliza mtu kwa ajili ya kujishield, ngoja hii mpate yeye ili mimi nipone kwanza kwa muda huu, alafu tutajua atakavyoendelea.
Ya muktadha uko wazi, naamini wananielewa watazamaji ambao wanatutazama katika kipindi hichi. Huu muktadha upo wazi kwa vile ambavyo Ibrahim alikifanya kwa ndugu yake. Aliona kuna faida. Hii ilikuwa inaonekana wazi. Aliona kabisa kwamba kuna faida mahali fulani. Kwa maana nyingine alimsaidia ndugu yake. Kwa hiyo kutanguliza wakati mwingine sio kutanguliza kwa maana kwamba matatizo yatakapokuja mbele yampate yule.
Yanampata yeye kwanza.
Kutanguliza wakati mwingine hata kiongozi unaweza ukatangulia wewe, matatizo yakupate wewe, mishale ikupate wewe, ili wengine walioko nyuma yako wapone.
Ili mwingine apone.
Hiyo na yenyewe ni kutanguliza, kwa maana ya kwamba umempa faida yule ambaye yuko nyuma yako. Hiyo ndio maana yake.
Okay.
Lakini kwa maana kwamba uwatangulize mbele watu, kwa maana ya kwamba wao wawe wa kwanza kuona matunda ya wewe kama kiongozi kuwepo mahali ambapo unawasimamia. Naam.
Sawa sawa. Sasa tukiangalia swala zima la agano ambalo Mungu alimpa Abraham, tunaona kwamba alimwahidi wazao wengi kama nyota.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
Kwamba kuna siku alitoka nje akaangalia angani akaona nyota, akaambiwa hesabu, akashindwa kuzihesabu.
Mm-hmm. Mm.
Na Mungu akamwahidi kwamba atampa uzao mwingi kama nyota alizoshindwa kuzihesabu.
Naam. Mm.
Lakini katika hayo yote tunashuhudia Ibrahimu akishindana na ile ahadi kwa kukosa imani.
Mm.
Sasa ili agano ambalo Ibrahimu alipewa tunaweza kulitafsiri vipi tukiangalia tukibase katika Mwanzo 15 fungu la 6?
Mm-hmm.
Yes.
Mwanzo 15 fungu la 6 anasema akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Fungu la 7, kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi.
Unaona Mungu anaendelea kumweleza Ibrahim na kumfunulia wazi. Yaani kwa maana nyingine anampatia uhakikisho wa kile alichomwahidi. Kwa sababu fungu la 5 hapa anasema akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni kuzihesabu nyota. Ndio kile ulichokisema. Kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia ndivyo utakavyo kuwa uzao wako. Alimwambia atazame mbinguni aweze kuhesabu nyota. Na kweli leo kuna zile nyota zinaonekana wakati wa usiku, wakati mwingine wingu linapokuwa limefunguka. Hata wewe ukipewa kuhesabu hauwezi kuzihesabu zote ukafanya ukazimaliza. Kwa hiyo Mungu anamwambia Ibrahimu atazame nyota juu, na anamwambia hivyo ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Wow.
Na Mungu anaendelea kumpatia sasa uhakikisho. Akamwambia fungu la 8 akasema, Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi?
Sasa ndo swali langu lilokuwa lingine linakuja hapo. Jibu lake Abraham linaonyesha vipi safari yake ya imani katika ahadi hiyo ambayo Mungu alikuwa anampa
Imani sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi. Tunazungumza imani, mimi nimekuwa nikijifunza na nimegundua ni kitu ambacho kipo ndani. Imani ni kitu ambacho kipo ndani sana. Wakati mwingine unapoendelea, kadiri unavyojifunza na kutafakari, unaweza ukaelewa namna ambavyo huyu Ibrahim, watu wengi tumekuwa tukimuita baba wa imani.
ya imani.
Safari yake haikuwa nyepesi. Na namfahamisha pia mtazamaji kwamba safari yake haikuwa nyepesi. Si jambo tu jepesi jepesi la kuchukulia hivi. Hapa bado baadaye anapitia, unajua, changamoto ya mtoto. Na kumbuka anaambiwa eti uzao wako utakuwa kama nini?
Utakuwa kama nyota.
Kama nyota. Alafu anafika umri wa uzee, hana mtoto hata huyu, hata mmoja. Unadhani hilo ni jambo jepesi? Sio jambo jepesi. Wale ambao wamewahi kupata changamoto ya kupata mtoto wanaweza kunielewa vizuri hili jambo. Sasa mpaka anafika wakati wa uzee na Mungu anamwambia kwamba eti uzao wako utakuwa mkubwa kiasi hicho. Lakini jambo la kutafakari lingine, Mungu anamwambia uzao wako utakuwa mkubwa, alafu anapata mtoto mgapi?
Mmoja.
Huyo mmoja tu. Baadaye ndo anakuja kugundua kwamba kumbe kutokea kwa huyo mmoja ndio uzao wake utaendelea kufanyaje? Kukua. Angelikuwa ni mtu mwingine, labda angedhani kwamba yeye ndiye atakuwa na watoto wangapi? Angekuwa na watoto wengi. Lakini hapa anamuuliza swali Mungu kwamba nitapataje kujua ya kwamba nitairithi? Ina maana hata yeye alikuwa
Ana mashaka.
ana mashaka mashaka hivi kidogo. Lakini imani ni hatua. Hilo ndio jibu ambalo naweza kusema, imani ni hatua. Leo wakati fulani tena nitumie nafasi hii pia kuwatia watu moyo wanaotusikiliza, wanaotutazama, ya kwamba wakati fulani leo mtu anaweza kuwa kwenye imani kabisa, anaweza kuwa kanisani, ni Mkristo, anamwamini Mungu vizuri kabisa, lakini akakutana na jaribu fulani. Na jaribu hilo akakutana nalo, akakata tamaa kwenye maisha yake kabisa, akaona yani ndio ameharibu kila kitu kabisa, haiwezekani kabisa. Nitumie tu nafasi hii kuwatia moyo, kumtia moyo mtu wa namna hiyo ya kwamba inawezekana kuinuka na kuendelea na safari ya imani tena. Usikate tamaa. Wakati fulani unaweza kukutana na changamoto, unaweza kukutana na kuteleza, unaweza kukutana na kuanguka kwenye safari ya imani, lakini usikate tamaa. Inuka kutokea hapo. Imani ni hatua. Wakati mwingine utakapokutana na changamoto ya namna hiyo, hautashughulika nayo kama ulivyoshughulika nayo mwanzo, kwa sababu tayari utakuwa. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto, jaribu halikuwapata ninyi lililo la juu yenu. Paulo anasema lililo la juu yenu.
Kulishindwa.
Jaribu linapokuja, jaribu la imani sasa linapokuja, linakuja ambalo Mungu anajua kabisa kwamba amelipima, unaweza ukalishinda hilo jaribu.
Lakini pia jibu la Abraham linatuonyesha kwamba ndivyo wanadamu ambavyo mara nyingi Tunawaza ama tunaweza kujibu pale tunapoambiwa kitu, ikidhihirisha kwamba hata Abraham naye kuna muda ubinadamu ulikuwa una take over.
Naam. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yes, kabisa alikuwa ana ubinadamu. Mm.
Sasa kuna ishara gani zilionekana wakati wa sherehe wa hili agano ambalo Mungu alimpa Abrahamu, hili agano la kupata uzao?
Mm. Mm.
Na hizo ishara ambazo zilionekana wakati wa hiyo sherehe zilikuwa zinamaanisha nini?
Ibrahim alipewa agano hili, alipewa ahadi, na unajua kuna mambo kama matatu hapa wakati tunajifunza sehemu hii ya leo. Kuna imani, kuna ahadi, lakini pia kuna agano. Unajua sasa agano ambalo Mungu analitengeneza, kitu ambacho Mungu anakifanya hapa, anataka kurejesha agano lake na watu. Agano gani? Agano lililopotea tangu mwanzo. Unajua ndicho kitu ambacho Mungu anakifanya. Kile ambacho kilipotea tangu mwanzoni ndicho Mungu ambacho anakifanya hata leo. Hicho ndicho ambacho anakifanya mpaka sasa hivi, ndicho kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo taratibu taratibu Mungu alikuwa anarejesha. Ndio maana ndio maana nikasema mwanzoni kwamba anakuwa na watu wake specific. Ilipofika kwenye mwanzoni alipoanza dunia alikuwa na Adamu na familia yake hao. Baadaye akaenda, tulijifunza, nilisema habari za Nuhu. Sasa hivi ana Ibrahimu, anataka kuweka naye agano. Baada ya hapo ikaenda Yakobo, ikaenda watoto wa Yakobo, taifa la Israeli likawa kubwa, ikawa sasa ni Israeli. Leo Mungu ana sisi hapa ndio Mungu anatengeneza, na kila wakati anatengeneza agano na sisi. Anataka kurejesha lile agano lake pamoja nasi. Kwa hiyo yapo mambo ambayo Mungu alikuwa ameyafanya, natamani mtazamaji ayaelewe. Mungu alikuwa anayafanya kama sehemu ya kurejesha agano pamoja naye. Nilisema kwamba ulimwengu wa ambao alikuwa anaishi Ibrahimu kwa wakati huo ulikuwa ni ulimwengu ambao ulikuwa na miungu mingi sana. Mungu wa watu walikuwa wanachagua tu wao wenyewe, Mungu wa mashamba, Mungu wa mvua, Mungu wa kupata watoto, Mungu wa kila, yani kulikuwa na kila kitengo kilikuwa kina Mungu wake. Na kama kuna wakati ambao ibada ya kutoa kafara ilikuwa imeshika kasi ya juu sana, ilikuwa ni wakati ule wa Ibrahimu. Ndio maana unadhani kumtoa Isaka kafara lilikuwa ni jambo la kushangaza? Hilo lilikuwa sio jambo la kushangaza, kwa sababu watu wakati ule walikuwa wao wanatoa kafara watoto wao, walikuwa wanatoa kafara, okay, walikuwa wanatoa kafara mifugo, lakini hata watoto, inaelezwa katika historia wakati huo, hata watoto wao walikuwa wanawatoa kafara. Ila sasa unisikilize, ila sasa
Mchungaji.
kwa Ibrahim alikuwa anaisikia sauti, hajui ya kwamba ni Mungu nani anaenda kumtoa mtoto wake kwake, mpaka pointi ya mwisho baadaye ndipo Mungu anamwambia kwamba aha, uliisikia sauti yangu, inawezekana mtoto wako ungempeleka kwenye miungu hiyo mingine ukamtoa, lakini uliisikia sauti yangu ukafanya vile ambavyo nilikuagiza.
Mungu alitoa utabiri wa uzao wa Ibrahimu kuwa utumwa, kuwa kwenye utumwa hata kabla hajapata mtoto. Unabii huu una muhimu gani katika mpango mzima wa Mungu na wana wa Israeli, lakini zaidi ya yote Unahusishaje agano la Mungu kwa Ibrahimu?
Tunajua kwamba baadaye Israeli wanakuwa kweli kwenye utumwa. Utumwa mkubwa ambao Israeli walikuwa nao ni utumwa ule wa Misri, kule Misri.
Misri.
Lakini utumwa uliokuwa mzito zaidi ambao Mungu alikuwa anauonyesha, alikuwa anataka watu watambue na wafahamu, uliokuwa mkubwa zaidi ya ule wa Israeli pale walivyokuwa wanafanya, kwa sababu unajua waliteseka sana wakati ule. Walikuwa wanateswa, walikuwa wanafanyishwa makazi, walikuwa wakifanya kila aina ya utumwa pale Misri. Mungu alichokuwa anataka waelewe sio ule utumwa physically, ama Mungu alichokuwa anakionyesha sio ule utumwa physically ambao walikuwa nao. Ni kweli walikuwa na utumwa wa namna hiyo, lakini Mungu alichokuwa anaonyesha ni utumwa wa dhambi ambao mwanadamu anaweza kuteseka nao. Halafu baadaye Mungu mwenyewe anawatoa. Tunaona baadaye Mungu mwenyewe ndiye anayeshughulika kuwatoa wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa, kwamba Mungu mwenyewe ndiye ambaye anashughulika na swala hili la dhambi, msamaha wa dhambi na kumtoa mwanadamu katika kifungo cha dhambi. Kwamba kama Mungu angekuwa mwanasayansi anayeingia laboratory sample ni Israeli. Sample inakuwa ni taifa la Israeli.
Sample.
Ndiyo ambaye anawapeleka laboratory, ndiye ambaye anaonyesha kwamba kwa kweli hii ndiyo sample ya kwamba anawapeleka watu wake katika utumwa, na anatoa unabii huu tangu mwanzoni. Anawapeleka watu wake katika utumwa, na anapowapeleka katika utumwa, basi yeye mwenyewe ndiye ambaye anashughulika kuwatoa kwenye utumwa.
Kuwatoa tena kwenye utumwa.
Kilichokuwa kikubwa Mungu anachokionyesha hapa ni ule utumwa wa dhambi, na jambo ambalo ni baya na lisilofaa kabisa. Sio utumwa huu tunaojua, huu utumwa physically. Hapana, lililo baya zaidi ambalo mtazamaji anapaswa kufahamu na anapaswa kuelewa ni utumwa wa dhambi. Kwa hiyo Mungu inafaa Mungu atutoe katika utumwa wa dhambi, atuweke huru. Naam.
Asante sana mchungaji. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kipindi hewani ni KitabuChaDhahabu, ukiwa nami Rebecca Dennis pamoja na mchungaji Baraka Laizer. Tumekuwa tukiangalia Abraham Kanani siku hii ya leo kwenye kipindi cha leo, na tunaenda kwenye pumziko hivi sasa. Endelea kuwa pamoja nasi, karibu. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu tena. Tunaendelea na kipindi chetu, kipindi cha KitabuChaDhahabu, ukiwa nami Rebecca Dennis nikiwa naye mchungaji Baraka Laizer. Na siku hii ya leo tumekuwa tukiangalia Abraham Kanani, tukiwa hasa tunafanya reference kwenye kitabu cha Mwanzo 15, 17 pamoja na 13. Na tumeangalia ahadi na ya Mungu aliyompa Abraham, tumeangalia agano, lakini pia tumeangalia swala zima la imani ya Abraham tangu kuambiwa na Mungu atoke Uru wa Kaldayo kwenda Kanani, kwenda nchi asiyoijua. Lakini zaidi ya yote pia tumeangalia ule ugomvi ambao ulitokea kati ya Abraham na Lutu na jinsi walivyotatua, na tumeweza kuaksi tabia ya Abraham katika kutatua ugomvi kuleta katika siku hizi za leo.
Na hatimaye tunaendelea na kipindi chetu, na hivi sasa napenda tuangalie ushuhuda ama tushuhudie safari ya Ibrahimu ya kiimani katika agano la tohara. Lakini zaidi ya yote mchungaji, pia tutaangalia tohara ina ishara gani, yani ni ishara ya nini, ina ishara gani ya umuhimu katika agano ambalo Mungu alilitoa, lakini pia mabadiliko ya kiroho ya Abraham, ambapo hapo hapo napo kulikuwa na kubadilishwa kwa jina. Ni jambo gani muhimu ambalo agano la Mungu katika sura hii ilikuwa sura ya 17 sasa, ni agano gani linapatikana katika sura hii ya 17 ya kitabu cha Mwanzo?
Ya, Mungu tunaona hapo wazi kabisa kwamba kwanza akiwa anafanya hii tohara, na tohara ile ya kimwili inapelekea tu inaashiria ama inaakisi tohara ya kiroho. Kwanza inaonyesha kukubalika na Mungu. Mungu anamkubali Ibrahimu na anamchukua Ibrahimu na anafanya tohara, na anapofanya tohara maana yake tunajifunza katika maisha ya kiroho kwamba tohara maana yake ni kuondoka katika ule utu wa zamani, kuondoa maisha yale ya dhambi, kuondoa uchafu, maana tohara ya kimwili ni maana yake ni kuondoa uchafu. Kwa hiyo ile tohara ya moyoni, tohara ya kiroho ni kuondokana na maisha ya dhambi, ni kuondokana na maisha, niweze niseme, nitumie lugha hii kwamba kuondokana na maisha ya kale. Na sasa hii ndio agano ambalo analiweka. Ni kweli ni swala linalofanyika kimwili, lakini likiwa na maana kubwa sana kiroho. Mungu akiwa anafundisha jambo kubwa sana hapa kiroho kwamba Mungu ndiye ambaye anatutengeneza mioyo, na tunaona katika kitabu cha Ezekiel namna ambavyo hii tohara inazungumziwa, namna ambavyo wana wa Israeli wanaelezwa kwamba wanapaswa kuondoa uchafu ndani ya mioyo yao, wanapaswa kuondoa ubaya ndani ya mioyo yao, na hiyo ndiyo tohara ya kweli, sio tu ile ya kimwili, yaani ya kweli kabisa ni ile ya moyoni. Na hili sasa ndio agano ambalo Mungu analiweka hapa katika hii sura ya 17 ya kitabu cha Mwanzo, tunaona kutokea hapa.
Sa Mungu anabadilishaje majina ya familia ya Abrahamu, na majina hayo yaliyobadilishwa yalikuwa na maana gani?
Mungu ni Mungu. Kwanza nataka niseme nianze kusema hapa kwamba Mungu ni Mungu ambaye anabadilisha. Anabadilisha tabia, anabadilisha tabia, anabadilisha mienendo ya maisha ya mwanadamu. Na zamani katika jamii ya Kiebrania majina yalikuwa na umuhimu mkubwa sana. Narudia tena kusema, Mwebrania alikuwa anabeba, yani jina ni kitu.
Maana ya jina.
Jina ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Na ndio maana kama kulikuwa na sehemu ambayo ina uangalizi wa karibu sana ni pale mama anapojifungua mtoto kwa Waebrania. Pointi, kitu kilichokuwa kikubwa sana Mwebrania alichokuwa anaangalia ni mtoto anapokuwa anazaliwa pale. Na hili utaliona mbeleni, tunaweza kuja kuona wakati ambapo anazaliwa yule mtoto wa mwisho wa Yakobo ambaye aliitwa Benjamin baadaye, lakini mwanzoni kumbuka aliitwa Benoni. Alipoitwa Benoni, aliitwa Benoni kwa sababu mama yake alimzaa katika uchungu na baadaye sasa alikata roho wakati anamzaa, alikufa wakati anamzaa. Na kwa sababu lile jina Benoni, yani kwa sababu alikuwa na uchungu mama yake akamuita Benoni, yani maana yake mtoto wa uchungu. Sasa baba yake anakuja kumbadilisha jina na anamuita Benjamin.
Anakataa ya kwamba mtoto wake, maana alijua kwamba mtoto atabeba hilo jina, atakuwa uchungu uchungu, maisha yake yatakuwa hivi.
Sio wa uchungu. Na maisha yake ndio itakuwa hivyo.
Kwa hiyo wao walikuwa wanajua kwamba, ama walikuwa wanafikiri na walikuwa na uelewa kwamba mtoto anapopewa jina, basi atakapopewa jina, hilo jina litabeba maana. Aidha linabeba maana katika background ya maisha yake ya nyuma, lakini inachukua pia maana kwamba destiny yake itakuwaje, mwisho wa maisha yake itakuwaje, future ya maisha yake itakuwaje. Kwa hiyo unaweza ukampatia jina alafu baadaye anachokibeba ikawa ni uchungu uchungu uchungu, ama ubaya ubaya ubaya, akawa. Lakini tunajua kwamba yote katika yote damu ya Yesu Kristo inatubadilisha tunapokuwa tunaishi katika ulimwengu wa leo.
Ila mchungaji, kabla tujajibu swali la majina ya Abraham na mke wake, mara nyingi wanadamu tunalichukulia, nitumie lugha sasa, tunalichukulia poa swala la kuwapa majina watoto wanapozaliwa.
Naam. Naam. Mm. Mm.
Unaweza tu ukazaa afu unasema kwa sababu baba anapenda jina fulani au mama anapenda jina fulani, basi mtoto ndio anavyoitwa hivyo, imetoka hivyo.
Mm-hmm. Mm.
Au unampa mtoto jina la babu ama la bibi ama la ukoo pasipo kujua maana halisi ya lile jina na linabeba nini.
Mm. Mm. Mm.
Mara nyingi majina huwaga maana za majina zinaendana na maisha mtu anayoishi. Yani kiuhalisia,
Mm.
ukiacha Yesu kuingilia kati kwanza.
Mm. Mm.
Majina huwaga, maana ya majina yanaendana na kile mtu anavyoishi. Sasa kama hauna Yesu ndo unapotelea huko kwenye maana ya jina.
Anavyoishi. Mm.
Kama jina lako ndo kama hilo Benoni, mtoto wa uchungu, ndo maisha yako yanakuwa uchungu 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 mpaka siku unakufa.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini kwa sababu umesema kama tunavyojua Yesu ni wa upendo, basi tunaweza tukabadilisha maana za majina yetu pamoja na kwamba majina yameisha.
Mm. Mm.
Sasa Abraham na Sarai majina yao yalibadilishwa.
Mm. Mm.
Walibadilishwa kwenda majina gani? Alafu hayo majina yaliyobadilishwa yalikuwa na maana gani? Je, yalikuwa na maana tofauti na yale kwanza tuanze maana ya majina haya ya mwanzo yalikuwa ni yapi na majina hayo yaliyobadilishwa yalikuwa ni yapi?
Nilikuwa naelekea huko majina ya Waebrania. Ndio nilikuwa nasema kwamba majina ya Waebrania yalikuwa yanabeba kile ambacho wanapaswa kuwa katika maisha yao.
Maisha.
Lakini tunapokuja kwa Ibrahim tunaona namna ambavyo ana maisha yake yanakuwa, na pamoja na mke wake pia maisha yake yanakuwa na vile ambavyo Mungu baadaye anakuja kumbadilisha. Tunaona tu kwamba Ibrahim maana yake, amini lile jina lake la kwanza kabisa Abraham, lile la kwanza tunagundua tu ama tunaona tu kwamba ni maana yake ni baba, yani wa juu, high father. Na baadaye tunapokuja kuangalia Abraham sasa, ile yenyewe Abraham tunaona haijabadilika sana, ni baba, baadaye anakuwa ni baba wa mataifa, multitudes, anatumia neno hilo multitudes, baba wa mataifa, yani baba wa wengi, baba wa wengi.
Wa wengi.
Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa ni tofauti. Sasa ni nini ambacho Mungu anakifanya hapa, anachokibadilisha hapa? Ukiangalia kwenye haya ni majina ya Kiebrania, ukiangalia herufi zinazobadilika ni chache. Hata kwa Kiebrania herufi ambazo zinakuwa zinabadilika pale ni herufi chache chache kidogo. Sasa kile ambacho Mungu anakifanya hapa ni kitu gani? Anamtoa kwenye phase moja, anampeleka kwenye phase nyingine. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kufanya yale ambayo Mungu alikuwa anamwambia. Kwa kila hatua ambayo Mungu alikuwa anamuongoza Ibrahimu, Ibrahimu anaifanya. Mungu akimuongoza hapa anafanya. Mungu akimuongoza hapa anafanya. Akimuongoza hapa anafanya. Mpaka baadaye Mungu anatosheka. Anasema sasa utakuwa baba wa mataifa. Ibrahimu. Ndicho ambacho Mungu anakifanya.
Sasa tukiwa tunakaribia kufunga, tumeongelea tohara.
Naam.
Ibrahimu aliitikiaje tohara ambayo Mungu alimwagiza afanye?
Kwanza hii ilikuwa ni agano, tulisema kwamba ilikuwa ni agano na Ibrahimu anaichukua hii, anaipokea hii, na unajua baadaye anaifanya sio tu kwake peke yake na familia yake na wengine wote na wale wote ambao alikuwa akiishi nao. Unajua Ibrahimu alikuwa ni tajiri na alikuwa na watu wengi, alikuwa na watumishi wengi ambao alikuwa anaishi nao hapa. Na kitu kinachotuambia kwamba Ibrahimu alikuwa ni mtu mwenye uwezo na alikuwa na watu wengi ambao alikuwa akiishi nao ni wakati ule ambapo alienda kumsaidia ndugu yake kule. Kwa hiyo hii inakuwa si kwamba inaishia kwake peke yake, ni kwa familia yake na kwa wengine wote. Na anakuwa anaipokea hichi. Nimesema kwamba Ibrahim kile ambacho alikuwa anaambiwa na Mungu alikuwa akikifanya. Kila ambacho alikuwa na muitikio kwa yale yote ambayo Mungu alikuwa anamwambia kuyafanya, na alikuwa anaitikia na anayafanya. Na hii inatuambia nini? Hii inatuambia kuisikiliza sauti ya Mungu sana katika maisha yetu. Mara nyingi niseme, mara nyingi tumekuwa tukitaka sisi Mungu atusikilize, atusikie tunapomwambia. Yaani Mungu kwa kweli yeye anatusikia tu, na Mungu ni wa rehema.
Ni kutusikiliza tu.
Mungu yeye ni wa rehema sana. Anakuwa anatusikiliza tu, anatusikiliza wakati wote. Lakini mara ngapi tumekuwa sisi tukisema kwamba sasa Mungu, mimi nimekuambia vya kutosha. Najua umenisikiliza vya kutosha. Tangu nikiwa mdogo nimekuambia mambo yangu, umekuwa ukinisikiliza. Naomba uniambie ya kwako, nipo tayari kufanya. Mara ngapi tumekuwa tukifanya hivyo? Sisi tumekuwa watu tu wa kumwambia miaka yote, ndugu mtazamaji, miaka yote ambayo umekuwa ukiishi, wewe tu umekuwa ukimwambia Mungu mambo yako, mambo yako, naomba hichi, naomba ufanye hivi, naomba ufanye hivi.
Naomba hiki, naomba hiki.
Hebu kaa wakati fulani umwambie Mungu, naomba unisikilizishe sauti yako nikusikie, nipo tayari kufanya. Yeah.
Asante. Mwitikio wa ahadi ya mtoto kwa Ibrahim na Sarai. Kwanza alicheka. Kila mtu alicheka kwa muda wake. Kwa muda wake. Sasa nianze hivi, manake kwanza kwa nini walicheka? Ukiachana na ile kwamba ni wazee, je, kuna sababu nyingine ambayo ililetelezea Abraham na Sara wacheke baada ya kuambiwa kwamba watapata mtoto?
Mambo ya imani hata wewe ukisikia yanaweza kaa kama kituko.
Ni kweli.
Mambo ya imani yani hata ni nani akisikia yanaweza yakawa kama mambo ya kushangaza hivi, ukacheka. Lakini tu kicheko unajua hakikuja tu hivi kwa kucheka. Kumbuka kwamba Sara alicheka moyoni. Hakuwa ametoa kwanza, haikuwa imesikika kabisa, lakini alitoa moyoni.
Haikusikika kwamba amecheka.
Kumbuka watu ambao walikuwa wameifikia familia ya Ibrahim, Ibrahim bado alikuwa hajagundua. Alikuwa hajagundua kwamba ni mbingu zilikuwa zimemfikia. Yeye alifanya wema, yeye alifanya ukarimu, yeye alifanya kuwapokea wageni, na inaonekana kwamba ilikuwa ni tabia yake kufanya hivyo. Baadaye wanapokuwa wamemaliza shughuli zote pale kwa Ibrahim, ndipo anamwambia kwamba mwakani wakati kama majira kama haya utapata mtoto.
Utapata mtoto.
Na mke wake anasikia hayo maneno akiwa anaambiwa na wageni, moyoni mwake anacheka. Ndio baadaye sasa anamwambia kwamba mbona mke wako anacheka, yani anafanya kicheko ndani yake, ndani ya moyo wake anacheka. Hapa ndipo baadaye Ibrahim anagundua kwamba wale watu waliokuwa wamemtembelea sio wa kawaida. Walikuwa ni watu ambao wanaweza kuisoma mpaka mioyo.
mioyo yao.
Oh, kwa sababu Sara alicheka lakini hakikusikika kicheko.
Alicheka moyoni. Kumbe aliyekuwa anatoa ahadi mwenyewe pale alikuwa ni Mungu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe.
Mm. Mm.
Na ukisoma kwa undani kabisa hayo mafungu hayo, ukiangalia kwa undani ni sura ya 18.
Mm.
Ukiangalia kwa ukaribu sana, Biblia ya Kiebrania inaeleza wazi kwamba huyu alikuwa ni Yesu mwenyewe. Alikuwa ni mwana wa Mungu mwenyewe. Ndiye alikuwa aliona kabisa mambo kile ambacho kilikuwa ndani ya moyo wa Ibrahim, wa Sara alivyocheka.
Mm.
Ndio sasa na baadaye anayezaliwa anakuwa kicheko, Isaka.
Okay, akatengeneza jina la mwanae baada ya kucheka. Sasa mchungaji, katika kipindi cha leo tukiwa tunafunga, tunaongezaje uelewa wetu wa ahadi za Mungu na tabia yake?
Naam.
Lakini pia tunawezaje kutumia tabia ya Abraham ama Ibrahim katika kujifunza swala zima la imani kupitia hii safari yake aliyoipitia?
Imani, ahadi, haya mambo mawili na vile ambavyo Mungu na vyote ambavyo Mungu alikuwa amevifanya katika safari ya maisha ya Ibrahim. Kikubwa sana tunachokiona katika kujifunza leo ni uaminifu. Uaminifu. Ibrahim alikuwa mwaminifu.
Mm.
Mwaminifu kwa yote ambayo Mungu alikuwa anamwambia. Na unajua matunda ya imani ni uaminifu.
Mm.
Unapokuwa unamwamini Mungu, utakuwa mwaminifu kwake. Hauwezi, yani huwezi ukasema kwamba unamwamini Mungu alafu wewe sio mwaminifu kwake. Imani hiyo hakuna hapo.
Mm.
Imani hiyo imekufa.
Mm-hmm.
Hakuna imani ya namna hiyo. Kwa hiyo Wakristo wote ambao wananisikiliza leo wajue kwamba uaminifu unaanzwa na imani. Ili uweze kuwa mwaminifu, unaanza kumwamini Mungu.
Mm.
Unapomwamini Mungu kwenye safari yako ya imani, unakuwa mwaminifu kwake. Matunda ya uaminifu ni mazuri sana. Ni mazuri kwa sababu maisha ambayo anaishi Ibrahim, anaishi maisha ya kumfurahia Mungu, anaishi maisha ya kufurahi. Na kila hatua ambayo Mungu anampeleka, tumeona kila hatua Mungu ambayo anampeleka ina mibaraka.
Mm.
Kwa hiyo uaminifu na wenyewe unakuja ukiwa na matunda mengine, matunda ya mibaraka. Ishi kwa imani, upate matunda ya uaminifu, kisha baadaye upate baraka za Mungu kwenye maisha yako.
Mm.
Yeah.
Amina. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, asante kwa kuwa pamoja nasi siku hii ya leo. Mpaka kufikia hapo, kipindi cha Kitabu cha Dhahabu hakina la ziada. Ni matumaini yangu kwamba umebarikiwa sana, na utakapopitia basi kitabu hiki sura hiyo utapata uelewa zaidi wa kile ambacho tulikuwa tunaongelea hapa siku hii ya leo. Kumbuka tulikuwa tunaongelea sehemu ya Abraham Kanani, na siku hii ya leo tumeona mambo mengi kuhusu swala zima la imani. Tumeona namna ya kuishi na kutatua matatizo na migogoro ambayo inaendelea kati yetu kama vile Ibrahimu alivyotatua kati yake na ndugu yake Lutu. Ulikuwa nami Rebecca Dennis siku hii ya leo nikiwa naye Mchungaji Baraka Laizer. Mchungaji, tupatie ombi.
Asante. Mwenyezi Mungu, asante sana kwa ajili ya kipindi cha siku hii ya leo. Asante kutufundisha, asante kwa sababu ya safari ya Ibrahim ya imani. Hiyo inaweza kuwa safari yangu, inaweza kuwa safari ya mtazamaji ambaye anatufuatilia katika vipindi hivi. Na wakati fulani katika safari ya imani, sisi kama wanadamu, sisi kama watoto wako tunaweza kuanguka. Tunapoanguka, tunakusihi kwamba utuinue, utushike kwa mkono wako, upendo wako usipungue kwetu, ukaendelee kuwa pamoja nasi mpaka kufikia mwisho. Lakini tusaidie siku hii ya leo, tusaidie tunapotembea katika safari ya imani, tuwe waaminifu kwako, tuzishikilie ahadi zako, maana wewe si mwongo, ahadi zako ni za kweli. Ukisema utafanya, utafanya kweli kweli. Wewe si mwongo.
Tusaidie kuzishikilia ahadi hizo katika maisha yetu ya kiroho. Uwe pamoja na mtazamaji ambaye amekuwa akitufuatilia, ukaguse mahitaji yake, ukamwage mibaraka kwake, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Mchungaji, asante sana kwa kuja siku hii ya leo.
Amina. Asante sana.
Hadi kufikia hapo, kipindi cha Kitabu cha Dhahabu hakina la ziada siku hii ya leo. Endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwaheri.